Na mtazamaji, hii ni Kudzacha na sasa tunaingia kwenye sehemu ya mambo bayana, ambapo leo tunaingia kwenye kona ya sheria na haki, swala zima likiwa ni mahakama ya madai madogo. Unajua maanisha nini? Madeni yako madogo madogo wadai kule nje na mtu kwa maana pesa zako. Usiende mbali, hapa ndipo studioni ninaye Justice Alfred Mabeya, vile vile ninaye kaimu msajili wa hizi mahakama ndogo ndogo anaitwa Stella Kanyiri. Karibuni. Na watakuwa wanatufafanulia ni njia zipi unazoweza kuzifuata. Nasikia ni mahakama ambayo ilianzishwa tu juzi juzi mwaka wa 2019 na 21.
Na 21. Yeah.
Juzi tu.
Yeah.
Pengine tueleze kilichosababisha, chanzo ni nini? Kwa nini mliona ama madai yalikuwa ni mengi, madeni madogo yalikuwa ni mengi, visa kama hivyo?
Asante sana Menza, na asante sana kwa kuweza kutupatia nafasi kuja hapa ili kuweza kuelezea Wakenya kuhusu hii mahakama yetu ama kuhusu mambo ya haki. Vile tunavyojua kwamba hapo mbeleni tumekuwa na mambo ya biashara, kesi za madai zilikuwa nyingi sana na zimeweza na kwa sababu ya labda kuwa hatuna mahakimu wa kutosha, kesi zikawa zinachukua muda mrefu sana.
Mrefu.
Na sasa wale ambao wana madai madogo madogo chini ya shilingi milioni 1 wanakaa kotini zaidi ya miaka 3 hadi miaka 5. Sasa basi ndio serikali ikaona na idara ya mahakama ikaona ni vizuri ili kuweza kuharakisha hawa ambao ni wanadai madai ya chini ya shilingi milioni 1 angalau waweze kupata wakati wa kusikizwa kesi zao kwa haraka. Ndiposa baada ya kupitishwa sheria mwaka 2016 koti hii ya madai madogo iliweza kufunguliwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa hivyo hata iko chini ya mwaka mmoja, haijamaliza mwaka.
Iko chini ya mwaka moja, ndio.
Mtu anaweza jiuliza ziko wapi hizi? Manake najua Wakenya wanasema mmekuja basi twazileta hizi kesi zetu. Lakini mtu anaweza kujiuliza basi ziko wapi hizi mahakama? Kenya kweli zipo, lakini maeneo yepi yenye mimi kama nilie na kesi kama hiyo nitaweza kuwasilisha?
Kwa muda huu tuko na koti tatu ambazo ziko operesheni. Hiyo ni koti ya Milimani, koti ya Kajiado na koti ya Thika. Lakini mwaka jana Jaji Mkuu Martha Koome aliweza kuanzisha koti 11 kwenye kaunti 11. Kwa hivyo kwa muda usiokuwa mrefu kutakuwa na koti zingine 12, sasa zote zitakuwa koti 13.
Kwa hivyo kazi ishaanza kwenye zile tatu ambazo zipo tayari yale maeneo, kazi ishaanza, kuna wale ambao washaanza kuwasilisha.
Yes, kwenye koti ya Milimani ilianza kazi mwaka jana, lakini koti ya Kajiado na Thika wameanza katika wiki mbili zilizopita.
Menza, tangu mwaka jana tulipofungua koti hiyo ndogo ya Milimani, kufikia sasa tumekuwa na kesi 5,000 ambazo zimeweza kuletwa na wadai. Na vile msajili atawaelezea ni katika hizo kesi 5,000 already wamesha amua zaidi ya kesi 2,500. Kwa hivyo kesi ambazo wakati huu zimebaki katika hii mahakama ni karibu 2,500.
Chini ya mwaka mmoja na mshapokea kesi takriban 5,000.
5,000. Yes.
Tofauti ya hizi kesi ndogo ndogo na zile kesi, kwa sababu na kuna na imani ya kwamba awali zilikuwa zinashughulikiwa kwenye mahakama za kawaida, lakini sasa mumefungua hizi ambazo ni mahususi za haya madai madogo madogo. Haya madai ni shilingi ngapi? Kiwango cha juu ni shilingi ngapi na cha chini ni shilingi ngapi? Na kwa nini mumepeleka kwa maeneo ambayo ni kama vile maeneo mbalimbali humu nchini?
Pengine kwanza ni kwamba kulikuwa na lalamishi kwamba kesi zinachukua muda sana kotini, na kwa kuwa na sababu ya kuanzisha koti yenye itaweza kusikiza hizi kesi kwa haraka. Na hii koti inasikiza kesi ambayo dhamana haipiti milioni 1. Hizi ni kesi za kibiashara, biashara ya kesi za makubaliano ya kuuza goods ama services, ama pia kesi zenye tunaita za personal injury claims zenye hazipiti milioni 1. Na sababu ya kupeleka koti kwa hizo eneo 11, ukiangalia hizo koti ziko katika eneo la hizi kaunti zenye ziko na level of commerce iko juu, ndio ziweze kuweza kufaidi wale wafanyabiashara wenye wako kwa hizo kaunti.
Kwa hivyo kiwango cha juu ni milioni 1.
Yes.
Naweza leta kesi ya shilingi 50?
Unaweza.
Na shilingi moja.
Borako ni dai. Yes.
Ni deni nadai mtu.
Ni dai.
Hata shilingi moja.
Hata shilingi moja unaweza leta.
Mradi tu Iwe ni dai. Yeah. Ni deni na unadai.
Na sababu ya kutengeneza hizi mahakama maalum ni kwa sababu mnasema zinachukua muda mrefu katika zile mahakama za kitambo. Pengine kwa sasa ni kipi kinachohitajika? Inachukua muda gani? Na kama mimi ndimi ninayedai, ni itachukua muda gani? Je, nahitaji wakili ama nafaa kufanya vipi? Yani tueleze.
Nia kubwa la kuweza kuanzisha hili koti ni kuweza inaitwa ku enhance access to and expeditious delivery of justice, ule upatikanaji wa haki. Hiyo ndio ile nia kubwa. Nia ya pili ni kuweza kupunguza ule msongamano wa kesi kwenye ili koti ya Magistrates Court, nafikiri inaitwa koti ya mahakimu. Na la tatu ni kuweza kupunguza ile gharama ya kusikiza kesi za kibiashara na pia wakati, kwa sababu ukiweza kuangalia lalamishi ilikuwa ni kwamba kesi za kibiashara zinachukua muda sana, ila wakati inaweza kutatuliwa basi hai make sense kwa ule mwanabiashara kwa sababu muda umeyoyoma sana.
Ndio sababu katika hiyo sheria ambayo iliyopitishwa katika hii mahakama, unapokuja kuanzia siku ile unaweka madai yako kotini mpaka kuwafikiwa kwa kesi yako siku 60.
Siku 60.
Siku 60
Siku 60 ni miezi miwili tu.
Miezi miwili.
miwili peke yake. Ukileta madai yako leo, ngoja mwezi wa Aprili ama mwezi wa Machi, siku 60 hakimu atakuwa amekupatia.
Nahitaji wakili?
Hakuna, si lazima uwe na wakili. Zile procedures katika hii mahakama zimerahisishwa sana. Hata wewe ambaye ni lay person ambaye haujasomea uwakili, unaweza kuleta madai yako. Registrar anaweza kuelezea kuna forms ambazo kunaweza kujaza madai yako, na hata katika zile procedures kotini ni rahisi sana kwa mtu yeyote kuweza kuja na kuleta kesi yake. Yeah.
Pengine kuongezea, kuna jinsi tatu.
Msajili, utueleze nataka tuchukue hatua kwa hatua. Mimi ni Mkenya na nimedai mtu mpaka amenichosha, sijui nifanye nini sasa. Na nimesikia kuna hizi mahakama ndogo ndogo. Hata saizi mkitoka hapa nataka kwenda kwenye hiyo mahakama. Yaani naanzia wapi na nifikia wapi?
Pengine kuongezea mahali jaji alikuwa amefikisha, kuna jinsi tatu unaweza jiwakilisha kwenye mahakama. Unaweza jiwakilisha wewe binafsi, unaweza wakilishwa na wakili, ama pia unaweza wakilishwa na mtu mwingine mwenye si wakili, bora ameweza kupata idhini ama ile ruhusa kutoka kwenye idhini kutoka kwa mahakama.
Idhini.
Na ndio uweze kuja kwenye koti ya mahakama madogo, zile taratibu ziko very simplified. Kwa sababu ndio zile makara ama madai yako unawasilisha ukitumia, kuna zile form, standard form unaweza jaza na mkono, ama unaweza kuja kotini, kuna ule karani wa koti ataweza kujazia, alafu unaweza kuwasilisha madai yako.
Sasa hujanijibu swali langu. Mimi nimeamka asubuhi nimesikia kuna mahakama ndogo za madai madogo madogo na ni sana sana ni deni. Nataka kuja, nianzie wapi?
Ukitaka kuwasilisha kesi yako ya deni, unaweza, kuna njia mbili. Kuna ile manual system kwa wale wenye hawana ule ujuzi wa teknolojia, na kuna ile system ya e-filing, sababu judiciary tumeweza kuwa onboarded kwa system ya e-filing. Ule mwananchi wa kawaida mwenye hajui maneno ya teknolojia atakuja kwenye registry ya koti aeleze wale ako na dai anataka kuwasilisha.
Manual, si mwenye anatumia manual sasa.
Kuna zile documents za koti zote ziko kwa standard form. Anawaeleza kuna dai, anamdai nani, atasaidiwa kujaza kama hajui kujaza, ndio koti iweze kujua ni dai gani ama ni maombi gani anataka kuomba kwenye koti. Alafu hiyo document itaweza kukubaliwa na atapewa namba ya kesi na tarehe yenye ataweza kukuja kesi kuconfirm kwamba ameweza kumjulisha mwenye anadai kwamba amemletea kesi kotini ama amemshtaki. Yes. Na kwa kesi za kibiashara hakuna ni sare. Hakuna pesa hakuna gharama yoyote utalipa.
Hakuna gharama yoyote, nitaingia katika shughuli hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Kwa zile kesi za deni za kibiashara, anything yenye na concern business, it is free. Lakini kuna hizi kesi zingine zile za pengine accident ya gari, hiyo utalipa ada, lakini hiyo ada haitazidi 1,000.
Accident za gari kivipi?
Zile zinaitwa personal injury claims. Unaweza ukapata ajali na gari, sasa umepata majeruhi, unataka sasa kusue insurance ikulipe kwa sababu ya yale majeruhi umeweza kuyapata kutokana na hiyo ajali.
Na labda madai yako sio hayazidi shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Sasa basi ndio utaleta hayo madai na koti itasajili kesi yako na uweze kuendelea.
Pengine jaji, nikuuliza katika hizo kesi 5,000 ambazo unasema zishawasilishwa na Kushughulikia hizi 2000, pengine mliweza kuzishughulikia kwa muda gani? Maanake ndio ilikuwa mumeanza sasa, ndio ilikuwa imeintroduciwa ile, pengine mliweza kuzishughulikia kwa namna gani?
Ni tulifuata sheria inayosema kesi ichukue siku 60. Gharama ya hizo kesi 2500 ni dhamana ambayo pesa ambazo zimepatikana ni bilioni, nusu bilioni, 500 million. Ndio wale kulikuwa ni mahakimu watano ambao jaji mkuu alikuwa amewateua kufanya hiyo kazi, na walikuwa wakishughulikia kufuatia na vile sheria imesema kesi kuanza mpaka kuisha siku 60. Na ni kwa sababu kwa hao watano wameweza kusuluhisha hizo kesi 2500. Na ningependa kuelezea Wakenya sasa, baada ya JSC waliweza ku appoint mahakimu wapya, jaji mkuu katika kuendeleza yale maono yake, her vision ambaye anasema ni mabadiliko
Kushughulikia
mabadiliko ya jamii kupitia uwafikiaji wa haki, access to justice.
haki.
Ameweza kuwateua mahakimu 15, adjudicators 20 kwa wale mahakimu wote wa 55, akachukua 20 ili aweze kuwaweka katika hii mahakama ndogo.
20. 20.
Na sasa kama Milimani tuna furaha kusema tuna hao mahakimu 10. Sasa hizi kesi zitaenda kwa haraka sana. Fedha zitakapopatikana ndiposa ataweza ku roll out kwa hizo other counties, hizo counties zingine ambazo tumeeleza.
Kwa hivyo saizi ni Nairobi, Kajiado na Thika.
Na Thika.
Na Thika.
Yes.
Na hizi kesi 2500 walirudishiwa pesa zao?
Yeah. Watu washapata judgment, wanapewa auctioneer ili aweze kushika vyombo na aweze kuwarudishia mwenye madai pesa. Yes. Yeah.
Pia Shylock anaweza kufaidika hapa?
Kweli hiyo ni ile ni Shylock naamua kuna amekubaliana kibiashara, amempatia mtu pesa. Na ukiona kwenye ile jurisdiction ya koti tunasikiza pia zile kesi madai ya deni.
Mapatano.
Kwa hivyo Shylock pia anaweza leta kesi kotini.
Pia anaweza kuleta kesi kotini mradi tu iwe chini ya milioni 1.
Anaweza leta ya milioni 1.
Na kuna mapatano.
Na kuna mapatano. Lakini najua kuna changamoto ambazo pia mnaweza kuwa mnapitia. Hususan pengine mnaweza kusema hizi kesi 2500 mlizozishughulikia ni changamoto gani ambazo mlizishuhudia?
Hapo awali kama ulivyoeleza kulikuwa na waamuzi watano peke yake. Na ilhali kesi zilikuwa zinakuwa registered at a very, zilikuwa mingi. So ulikuwa unaona pia wana hiyo rate ya clearance ikaweza kukua chini. Lakini sasa tumeweza kupata capacity na niko na hakika kwamba the clearance rate ya hizo kesi itakuwa juu. La pili ni kwamba ile hamasisho haijakuwa sawa kabisa kwa Wakenya wote. Wenye tulienda kaunti za Kajiado na Thika, tunaona kama kwamba Wakenya bado hawajapata hamasisho kamili kwa hii koti kwamba imeanza kukua operesheni.
Kwa hivyo
Na jingine pia labda niongezee ni infrastructural challenges. Hata tukiwa na hao mahakimu kama 10, mahali pa kuwaweka ndio waweze kufanya kesi pia ni challenge. Hii inaweza kuwa ni katika shida ya ni vile uchumi wetu si mkubwa, hatuna nafasi buildings za kutosha na maofisi ya majaji ya kutosha. Lakini kwa ile nafasi ndogo ambayo tuko nayo ndio tutumia na ndio kuweza kusuluhisha yale ambayo zile kesi ambazo zimekuja.
zile kesi ambazo ziko. Iwapo nataka kuwasilisha kesi kama hiyo, nahitajika nini mimi kama mdai? Nahitajika kuwasilisha nini kotini? Ama ndio saizi najikusanya kusanya nitoke niende kotini kuwasilisha kesi yangu? Ni stakabadhi zipi ambazo nahitajika kubeba? Je, nije tu tayari niseme nadai mtu fulani, ama kuna stakabadhi ambazo mtazihitaji kutoka kwangu mimi kama mdai?
Kama tulivyoeleza, taratibu za koti ni rahisi, na kwa hivyo kuweza kuwasilisha kesi unatumia ile fomu unajaza. Na kama uko na stakabadhi zenye zina support ile madai uko nayo, unaweza pia ongeza. Pengine ni ile contract unadai mtu ulimpatia pengine 500,000 na mlikuwa mmeafikiana, mko na written agreement. Sasa hiyo copy ya written agreement itakuwa ni vizuri uweze kuweza kuattach pia, ndio ile mwamuzi pia akiangalia anaona kweli kuko na ushahidi wa kusupport ile madai yako.
Kwa hivyo information yote nitaipata kwa ile fomu ya kujaza.
Na kama nimesahau stakabadhi nyumbani basi itabidi nirudi nikaichukue. Nije ni kama ni kuwa attach ama kama ni
Unaweza tu leta wakati yoyote. Hizo stakabadhi unaweza leta wakati yoyote kabla siku ya kusikiza kesi haijafika.
Na ni wakati gani mudaiwa anajulishwa kwamba kuna kesi imewasilishwa hapa kukuhusu kwamba unadaiwa deni fulani, na huwa kunafanyika nini pale katikati? Manake mimi kama mwasilishaji nimewasilisha kesi kwamba nadai na mdaiwa najua atajulishwa. Na mara nyingine tunaona katika hizi kesi zenye tunaziona humu nchini ni kwamba pengine mtu anaweza kuwa amepeleka kesi kule alafu naambiwa afungiwe, mwenye ameshtakiwa, mshtakiwa afungiwe, ndio pengine asiwe tishio kwa mwenye ameleta mashtaka. Sasa sijui kama pia hiyo ina apply katika hizi, manake na imani kwamba mtamjulisha mdaiwa kwamba unadaiwa pesa, kuna kesi imewasilishwa, unadaiwa nusu milioni hapa. Hiyo process huwa inakuwaje?
Procedures from filing serving summons.
So kwa the rules of natural justice lazima uweze kumjulisha mdaiwa kwamba umeweza kuleta kesi. Kwa hivyo mdai akishawasilisha kesi kotini, anastahili kwenda kumserve ule mdaiwa hiyo makaratasi, ndio mdaiwa aweze kujua kwamba kuna kesi dhidi yake kotini. Mdaiwa akipata hiyo stakabadhi chini ya siku 15 anapaswa kuweka majibu. Anaweza weka majibu aidha akatae ama anaweza kubali nusu, aseme kama mdai amesema na anamdai 500,000, aseme hapana, mimi unanidai 200,000 nakataa 300,000. Ama pia anaweza lipa. Kuna tunaona kwa kesi za biashara wengine wanalipa kabla hata waweke madai. Mdai akikuja kotini anasema ule mdaiwa ashanilipa pesa.
Kwa hivyo ni mdaiwa ndiye anayewasilisha yale makaratasi kwa anayedai.
Lazima amserve.
Akishawasilisha kesi yake anakuja mnampatia zile karatasi, anaenda paka kwa, na kama mdaiwa yuko mbali na mimi niko Nairobi, mdaiwa pengine yuko wapi? Mombasa.
Procedures umesema zimekuwa clarified. Anaweza kumserve kwa akitumia barua, akitumia
Email, WhatsApp,
emails, kwa njia yoyote ili kuweza kumjulisha tu ya kwamba kuna madai yako kotini. Na tofauti ya hii koti na koti zile zingine, hii koti nyingine ukija ukishaweka madai yako na ukapeleka makaratasi haupewi siku ya kusikizwa kwa kesi. Lakini katika hii mahakama ukisha baada ya kuandikisha kesi, mahakama yenyewe inapeana siku ya kuja wanaita mention date,
ile ya kuweza kuconfirm kwamba umeweza kumserve ule respondent.
ili ndio kesi isije ikalala. Sasa siku hiyo ikifika, mradi zaidi ya siku 15, koti it ensures ya kwamba umeshapeana summons, huyu mwenye kudaiwa ameshajua kwamba kuna kesi dhidi yake na ameleta nini majibu yake, ili ndio ile 60 days zinaweza kufanya nini, koti inaangalia, there is process ya kufuatilia kesi isije ikalala kama hizi mahakama mengine.
Kuna kesi dhidi yake. Je, jaji, unaweza kutueleza kwamba unadhani kesi hizi zilikuwa nyingi kiasi cha kwamba zilikuwa zinaongezea ile mnasema backlog, eh? Zilikuwa mojawapo ya zile zimejaza makaratasi kule ama
Hiyo ndio ilikuwa ni tishio kubwa katika ile mambo ya access to justice, determination of cases ilikuwa inaongezea kwa sababu hizi kesi ndizo nyingi sana. Ukielekea katika mahakama zetu za chini, mahakama za mahakimu, madai chini ya milioni 1 ndio mengi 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 zaidi, na ndio sababu serikali ama na idara ya mahakama ikaona kwamba no, ili commerce, ili biashara iendelee vizuri na watu waweze pesa ziingie katika economy, ni vizuri hizi kesi ziweze kuwa katika mahakama ambayo ni different kabisa kutoka hii mahakama ya kawaida ambayo iko na tunaita procedures, sijui what is a process?
Taratibu.
utaratibu
Taratibu ambazo ziko very confusing na ambazo Mkenya wa kawaida hawezi kufanya nini, kuelewa.
kuelewa?
Lakini katika hizi mahakama ndogo ndogo, Mkenya yoyote kwa lugha yoyote anaweza kuwasilisha na atasikizwa. Yeah.
Na kuna muda ambao nafaa nisubiri nione mtu namdai pale nani kaimu msajili namdai pengine milioni 1 ama tuseme 300,000. Nimemdai hajanilipa. Je, kuna muda ambao nafaa nisubiri ndio nikija kwenu niwaambie huyu nimemdai kwa mwaka mmoja ama nimemdai kwa wiki moja ndio hii isemekane ni kesi hii?
Dai ni dai. Kama tumekubaliana walipa leo, leo ikifika na haujalipa, kesho nakubaliwa kwenda kotini na kushtaki. Sio lazima ungoje muda, provided wakati wa kulipa kumefika na yule mwenye kudaiwa hajalipa, basi haki yako ya kudai imefika.
Kama mlielewana utanilipa baada ya wiki moja, ikifika hiyo wiki nina haki ya kusema kwamba pesa zangu ziko wapi.
Correct.
Je, nina uhuru wa kuwasilisha kesi hizi kwa mahakama? Niko Nairobi ama niko Mombasa ama niko Kajiado, pengine Mombasa haijafikishwa. Nina uhuru wa kuwasilisha kesi kama ile Nairobi kwenye mahakama hizi zipo? Nina uhuru wa kuwasilisha Kajiado mahali hizi mahakama zipo, ama nafaa nisubiri pengine Mombasa mfungue mahakama kama hiyo ndio niwe na urahisi wa kuweza kuwasilisha kesi yangu?
Tuseme mtu ako Mombasa na anataka kuwasilisha kesi kwenye mahakama ya madai madogo, itabidi asubiri kwa sababu ukiona venye hizi koti zinaanzishwa, zinapewa jurisdiction na ile act na ile gazette notice ina establish. Kwa hivyo tuseme kama ni ya Milimani inapaswa cooperate only within Nairobi County. Ile ya Kajiado ni Kajiado County. Thika ni Kiambu County. Kwa hivyo mkazi wa Kiambu hawezi enda akaweza kupeleka koti Mombasa kwa sababu huko kutakuwa na koti ya kusikiza kesi ambazo zinatoka kwenye hiyo area.
Lakini kesi ya deni deni, mbona mnanifinyilia?
Kutoka hapa kwenda Mombasa ni gharama na kuwafikiaji ama access to justice inatakiwa iwe ni rahisi. Ndiposa sababu katika kila kaunti inapelekewa nini hii mahakama. Ni vile tu kwa wakati huu mahakama, idara ya mahakama haijapata fedha za kutosha ili iweze kupeleka katika kila kaunti, lakini our intention, the intention ya idara ya mahakama ni kuwa kila kaunti itakuwa na mahakama yake. Ni vile tumeanzia Nairobi ndio kuna kesi nyingi kuelekea Kajiado na hizo zingine pia tukipata fedha zikipatikana kufikia mwezi wa 6, hizo zingine zote 12 ambazo amezitaja zitakuwa na mahakama. Na mwaka ujao katika bajeti ya mwaka ujao pia tuongeze katika kaunti zingine.
Katika kaunti zingine.
Actually kwenye sheria ambayo imebuni hii koti inasema kwamba hii koti inapaswa kuwa katika kila sub county.
Kila sub county. Kwa hivyo mmeanza na county,
County.
Yes.
mujaze kaunti zote alafu muanze kuingia kwenye sub county. Yes. Na ndio maana nikawa nauliza kama mimi ni mdai, kwa hivyo kumaanisha mdaiwa wangu basi ni awe hapa karibu karibu. Kama atakuwa mimi ni mdai na dai Nairobi na mdaiwa wangu yuko Mombasa, hiyo inawezekana?
Mdaiwa wako yuko na biashara ilifanyika Mombasa ama Nairobi, inafuatilia.
Yuko Mombasa.
Kama biashara mapatano yalifanyiwa Mombasa na yeye yuishi Mombasa, utangoja uende Mombasa. Lakini kama biashara ama mapatano yalifanyika Nairobi, lakini naye yeye yuishi Mombasa, uko na haki ya kumdai katika mahakama ya Nairobi. Yeah, sijui kama umeelewa.
Imeeleweka.
Yes.
Mhusika ambaye hajaridhika na uamuzi pengine wa
Mahakama ndogo.
mahakama ndogo hii ya madai madogo, ana chaguo lipi
Chaguo ni
ama atafanya nini? Kuna kuapil ama kuna
yes. Kuna right of appeal ni 30 days kwa mahakama ya biashara sasa yenye ambayo nimesimamia ya Commercial and Tax Division. Ina appeal zinaenda zote katika hiyo mahakama ya biashara. Yeah.
Kwa hivyo biashara, at least ni biashara peke yake ndio yako na uhuru wa kuapil.
Hata kama hizo, kama ni ya hiyo ni ya madai ya accident, personal accident, inaingia katika koti ya civil high court, civil division.
Civil division.
Yes. Na kama ni kule Kajiado anaenda katika mahakama kuu. Yeah, high court.
Lakini bora awe, swali langu ni kama nimekupatia pesa na hatujaweka records itakuwaje? Ile uje kwangu niambie nisaidie kama na 50,000. Pengine hata nina cash, nikupatia cash. Nikijua pengine ni rafiki ama ni ndugu, ni kaka, alafu huja nilipa. Nina uhuru ama
Hakuna shida. Utamdai, itakuwa utapata siku yako ya kuja kotini ili uweze kutoa ushahidi, uelezee vile mlianza, vile mlifanya mapatano, vile ulimpatia, na yeye pia aweze kujitetea.
Hakimu kazi yake ni kuona kama na nani anasema nini ukweli.
Ukiangalia taratibu za koti ni zile hazifuati ile ukali, kwa ukali ile taratibu za kisheria zenye zinafuata kwenye mahakama ya hakimu.
Yes.
Kwa hivyo hata kama huna ile supporting documentation, borako koti inaona unasema ukweli, itaweza kufanya uamuzi dhidi ya dai yako.
Kuna mmoja hapa anauliza lugha rasmi ya mahakama ya madai madogo ni zipi? Kunafaa kuwa na lugha rasmi?
Hiyo koti haina lugha rasmi. Lugha yote yenye muamuzi na wenye wako kotini wanaweza kuelewa inaweza kutumika. Borako ndio tuweze kuweza kupatanisha ile haki. Haina lugha rasmi.
Na nimekumbuka kitu, ni yoyote ambaye ako umri wowote ama tunasema ni 18 years and above. Kuna watu wenye wako below 18 pengine, lakini pengine alipata pesa na akampatia rafiki yake, pengine wako 16 17. Hiyo pia inawahusisha ama hiyo nayo kuna ya watoto wadogo, ya watoto sasa?
Hapo kuna, najua jaji ataeleza, kuna ile issue ya capacity.
Aha.
Mtu mwenye ako chini ya miaka 18 kisheria hana ile uwezo wa kuingia kwenye hiyo makubaliano. Kwa hivyo hawezi kukuja kotini. Ati kulikuwa na biashara.
It will be through the guardian.
Sasa lazima aweze kukuwa na mtu mwenye anakuja kumwakilisha, yeye mwenyewe hawezi kukuja kotini sababu hana hiyo capacity ya kuja kotini.
Aya, tukimalizia haya maeneo matatu Nairobi, Kajiado na Thika, tangu mlipoanzisha hizi mahakama, tunaweza sema response imekuwaje wananchi?
Kajiado chini bado iko chini kidogo. Tunatumaini tutaendelea kuhamasisha watu na tutaenda kukuwa na baraza na pia kuona mawakili. Kaunti ya Kiambu tunaona kama kutakuwa na uptake itakuwa juu. Koti ilianza operesheni Thursday, hiyo ni Alhamisi.
Alhamisi.
Tunaona kama uptake itakuwa juu kidogo, kwa hivyo tuna monitor in the meantime.
Thika, upande wa Thika imejaribu kushika.
Ilianza operesheni on juzi,
Siku mbili
Siku mbili
siku mbili.
zilizopita
zilizopita. Ndo mumepeleka Thika juzi.
na kesi zimekuwa registered.
Na hiyo siku mbili kumekuwa na kesi tatu.
Tayari kesi ni nyingi.
Kwa hivyo tunaona uptake inaweza kukua juu kwenye kaunti ya Kiambu.
Haya, neno lako la mwisho jaji.
Neno langu la mwisho ni kuwa na waambia Wakenya, sisi katika idara ya mahakama tuko tayari kuwashughulikia. Leteni kesi zenu kama kesi zenu ni chini ya shilingi milioni 1. Na katika yale maono ya jaji wetu mkuu Martha Koome ya kwamba ni kubadilisha mabadiliko ya jamii kupitia ufikiaji wa haki, ndio tutaweza to achieve it and we deliver to you Kenyans. Thank you so much.
Kabla neno lako la mwisho, umesema kesi zitashughulikiwa chini ya miezi, ni miezi miwili ama ni miezi 6?
Miezi miwili.
Maximum miezi miwili, 60 days.
Miezi miwili. 60 days. 60, yeah.
Haya, tupe neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho pengine kusema kwamba hii koti ya mahakama madogo ni mwamko mpya kwenye hii administration of justice, na tunaomba Wakenya waweze kuikumbatia, na kwa sababu zile ada ya koti ni nafuu na wataweza kufaidika kutoka kwenye hii koti.
Watu wasitatizane nyumbani, waona kudai, wasipigane, wasiuane, wakisema oh, nilikuwa namdai pesa zangu.
Sana sana wanabiashara wamekaribishwa, wataweza kutatuliwa kesi zao za kibiashara kwenye njia yenye ni ya rahisi na ya haraka.
Peleke. Na kesi nyingi pengine zilizoletwa za kibiashara ama ni zile zingine biashara?
Za kibiashara inaonekana wanabiashara kwa wanaenda kotini, walikuwa mtu akiwa na deni yake haendi, lakini tumeona kwamba wengi wameweza kuleta kesi zao kwenye koti.
Na mtazamaji, umeyasikia yote yamewekwa wazi hapa, naye Jaji Alfred Mabeya, naye kaimu msajili wa mahakama hizi ndogo za madeni madogo madogo. Kama una, anaitwa Stella Kanyiri, kama una deni ambalo liko chini ya milioni 1 na mmesumbuana sana na huyu mtu, ima ni Shylock, ima ni biashara, ima ni kakako, ima ni dadako, ama ni rafiki yako na mnasumbuana, bwana, hakuna kutatizana, msiuane, msipigane, msifanyeni vituko. Endeni mahakama, unaambiwa huhitaji wakili wala hakuna gharama yoyote. Wewe ni kujiwasilisha pale, ueleze, utoe ushahidi wako, kisha utapata haki kama inavyohitajika. Basi kufikia hapo na malizia kwa niaba ya mwenzangu Rashid Mamkondo, Mama Madiwaza, mimi ni Kamche Menza na kutakia kila laheri kama unavyoanza weekend yako. Tufanye vivi hivi tena takaporidhia Maulana Ijumaa ijayo inshallah.